Ni A-list giant artist ambao tunao kwenye Bongo Flava. Harmonize yupo. So inapofika nyakati ya brand tunajivunia kwamba sisi tuna msanii mkubwa Harmonize. Sasa Harmonize kitendo cha kwenda kuperform pale, I don't know. Sijajua uongozi wake ulifikiria, ila kwa mimi hapa binafsi mimi namuunga mkono Mwijaku ipo sahihi, lazima tutunze brand mzee, umeelewa? Diamond kumuona kwenye matukio, kumuona wazi tu hivi, yani from nowhere ni adimu, ukimwona lazima ushtuke.
Sasa hapo kuna vitu viwili unatakiwa uvijue. Kuna msemo unasema hivi, huwezi ukalinda brand ukiwa na njaa, kwa maana kwamba ukiwa na uhitaji wa kitu sometimes inabidi brand uiache pembeni, then ukamilishe lile jambo ambalo ulikuwa unalitaka wewe. Kwa sababu ukiangalia ile tour waliokuwa wanaisimamia ni brand moja ya vinywaji, si ndio? Ndio ilikuwa imeweka hela pale kwenye ile tour au vipi? Sasa mpaka Harmonize anatoka kwenda kufanya show pale, inamaanisha hajalipwa milioni 1, 500,000, hajalipwa milioni 2, milioni 5 wala milioni 20. Kwa sababu ni pesa ambayo yeye anaweza kaipata muda wowote, kwa sababu yule ni msanii mkubwa pia ana digital ambazo zinamuingizia pesa au vipi? Kwa maana kwamba mpaka anaenda kufanya pale show, kuna vitu ambavyo wamekaa chini wameviangalia kwamba itakuwa ni impact gani kwake. Kwa sometimes kweli brand inahusika, si ndio? Lakini sometimes unatakiwa uangalie kwamba kile kiasi cha pesa ulichokiweka pale kinamshawishi yeye kwenda kufanya show pale, then brand itakuja tu, si ipo brand ipo au vipi? Lakini hela vipi? Kwa sababu mpaka anaingia kwenye music inamaanisha alikuwa anataka mtonyo. Yaani hilo ndio jambo la kwanza, ni hela, kwa sababu ile ni biashara ujue. Alafu isitoshe muziki wa siku hizi umebadilika, ni tofauti na zamani. Yeah, siku hizi muziki wa siku hizi ni biashara. Kwa hiyo kaangalia kwamba ni hela gani ambayo ile kampuni ya vinywaji imeweka pale mpaka akaamua akaperform pale.
Si ndio? Of course, umesema kwamba kuna swala pale ni Maokoto ndo amempeleka Harmonize pale pale Mwenge. Unajua Diamond sio kama apigi chaka tu chaka, anazipiga vizuri tu, na hili jambo Mwijaku alishaliongelea. Diamond anapiga chaka tu chaka vizuri tu, ila Diamond anaangalia, yani unapomhitaji Diamond hata kama ni show sasa anapiga, umeelewa? Ataangalia kwanza mashabiki zake watakuwa comfortable, wata enjoy, umeelewa? Ukiangalia ile show ya Mwenge watu wanapita tu, wengine wanapita, yani wengine wamesimama. Mimi kwa kifupi bwana, mimi mwenyewe bwana sijapenda.
Kwa upande mwingine kitu ambacho kimezungumzwa haswa kuonekana kwamba mchizi kazingua Harmonize, naweza nikasema ni vitu viwili vikubwa, si ndio? Kitu cha kwanza ni kuhusiana na eneo. Lile eneo la Mwenge pale stendi kwa kijiji cha Harmonize, kulingana na branding yake, ni mtu ambaye akitokea sehemu lazima abebe kijiji cha watu wengi kwa sababu ana mashabiki kibao au vipi? Yes, sasa lile eneo la pale Mwenge stendi ni eneo dogo finyu. Kwa maana kwamba kwa picha nyingine ambayo watu wameizungumzia ni kwamba eneo ni dogo, wewe ni msanii mkubwa. What if pale mtu akapata matatizo kwa sababu ya ufinyu wa eneo kwa ajili ya kupambania kucheck show yako? Kwa hiyo ni kosa ambalo mchizi kalifanya kwamba eneo ni dogo. Ila issue sio kufanya issue, yani issue sio kufanya tour pale Mwenge. Hiyo sio issue. Issue ilikuwa pale lile eneo ambalo liliandaliwa lilikuwa na ukubwa gani? Ndio kosa ambalo limefanyika. Yeah, alafu pia lilikuwa kama ambavyo unasema kwamba ni eneo ambalo watu walikuwa wanapita pita sana. Yani zile movement zilikuwa ni nyingi. Kulikuwa hakuna mpangilio mzuri, si ndio? Yeah, hilo ni kosa, lakini tukija kwenye masuala ya branding, sijui maokoto nini nini, kikawaida kwa sasa hivi dunia sasa hivi muziki ushakuwa ni biashara. Kuna milioni 300 hapo iko hapo mezani. Kafanya show ya dakika 5 au dakika 10 stand ya Mwenge. Ukikadiria ukichambua zile dakika 5 na huku kuna milioni 300, unaona kabisa dakika 5. And of course muziki ni biashara, why not?
Okay, tumalizie sasa. Hakuna msanii ambaye anaongoza kupigwa kusemwa vibaya kama Diamond. Na ni mara chache sana kumuona Diamond anajibu. Ni mara chache sana. Wakina Mwijaku wanamuongelea vibaya sana Diamond. Lakini Diamond kimya sana, hajibu. So kwangu mimi labda tumalizie kwa swali la mwisho. Ni sahihi Harmonize kuwajibu wa watu ambao wanamsema sema kwa njia yoyote ile?
And of course kitu kingine ambacho natakiwa ukijue, Unajua unapomjibu mtu sasa kama branding yako ikiwa ni kubwa, ukamjibu mtu ambaye thamani yake ni ndogo katika soko au vipi? Inamaanisha kwamba unampeleka mjini yule mtu. Kwa sometimes Diamond pia anaangalia mtu wa kumjibu. Akiangalia huyu ni nani? Huyu ni Mwijaku. Mwijaku nikimjibu Mwijaku mimi nimempeleka mjini. Ni story au vipi? Kwa sababu yeye pia Diamond ana jina kubwa. Kumjibu Mwijaku ni kama anampeleka mjini zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hutakiwi kujibu wewe kama msanii. Ukishakuwa mkubwa kuna baadhi ya vitu unatakiwa uachie wasanii wadogo. Si ndio? Issue kama hiyo ya Harmonize kusemwa na Mwijaku, na sio Mwijaku tunamaanisha na imani kuna washikaji kibao nyuma ambao wamezungumza zile za kunong'ona nong'ona, hawajapaza sauti juu zaidi au vipi? Lakini kikawaida kwa branding ya Harmonize, kitu kingine ambacho yeye kazingua ni kumjibu, ni kujibu ambao anaita hivi lopolopo machawa. Yes, ni kama ni story kashatengeneza sasa. Yaani ni story kwanza ambayo ilikuwa ishapoa, ina kama wiki nyuma iliyopita tangu ifanyike, kaja kuijibu jana. Kwa hiyo ni story ambayo sasa yeye anairudisha sokoni, na akirudisha sokoni watu wakianza kuichambua inaonekana kama yeye pia bado ana makosa. Kwa kuna ukishafikia level fulani hivi ya branding, kuna baadhi ya vitu ambavyo hutaki kuvifagilia, hutaki kujibujibu kila comment ya shabiki ambayo anaitoa hutaki kujibu. Unakuwa unaangalia na comment za kujibu.
Yes, ndio. Of course. Ni miongoni mwa issue ambayo kwenye recap ya Fim Online nikiwa na mwanangu tukaamua tu discuss. In short ni issue ambayo tulishaisahau kitambo. So mchizi Harmonize amekuja kuliamsha tena. Na sasa hivi kama afu Mwijaku mwenyewe anafanya mitikasi yake mengine kabisa.
Tena sio kitoto, yani ameirudisha yani kwa kasi sana, kwa sababu hata maneno aliongea ni makali sana. Sasa hapo kitu kingine cha mwisho, hapo ndipo umuhimu wa chao unapokuja. Umeona kama Diamondplatnumz. Diamond kuna baadhi ya comment ambazo mashabiki wakimletea sasa za kumuumiza na nini na nini, anaweza sijibu yeye, lakini kuna chao yake iko nyuma ambaye ni Baba Levo analizungumza yeye. Sijui umeelewa. Lakini pia Harmonize angekuwa na mtu ambaye yuko nyuma yake, labda ni msemaji wake, angejibu yeye wakamalizana huko kuliko Harmonize kuongea.
Okay, kwa kumalizia, unaona Harmonize ni sahihi kumjibu kila mtu ambaye anamsema vibaya, kwa sababu Diamond anasemwa sana, ajibu. So Harmonize ametenda kitu sahihi?
Kwa upande wa Harmonize amezingua kwenye upande wa majibu. Ukishakuwa kioo cha jamii, tena sasa mwenye brand kubwa zaidi kama Harmonize, hutaki kujibu kila kitu kwa shabiki. Sio kila comment ambayo inakuja kwako inabidi uijibu. Kuna comment zingine zinakushusha. Yaani jinsi ambavyo wewe unajibu unajiona uko sahihi, lakini pia hiyo jamii inakuangalia na kushusha. Sijui umeelewa? Yeah, ndio maana Diamond sio kila comment ambayo inakuja kwake na mponde na nini nini lazima ijibu. Kuna zingine anazikaushia. Kwa hiyo pale ilibidi ya mute.
Kabisa. Okay. Bwana, sisi tuna sign out. Yes, usisahau kutufollow katika kurasa zetu za kijamii. Pale Instagram bana kama Fim Online, pale Facebook kama Fim Online, TikTok nako hivyo hivyo. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online. Lakini pia comment yako kwa hicho ambacho tulikuwa tunakizungumza. Harmonize ni sahihi kumjibu kila mtu anayemsema? Weka comment yako. Sisi ndo tunaondoka, shout out tuende kwa kameramani Joe X ambaye yuko nyuma ya kamera, ambaye anahakikisha kwenye recap ya Fim Online kila kitu kinaenda sawa. Until next time. Bye bye.